Hao ni Taifa Stars supporters wakiwa wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuweza kuipokea timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikiwa wanatokea kule nchini Ivory Coast ambako walikwenda kumenyana katika michuano ya AFCON 2023. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa, ikiwa ni usiku mnene kwelikweli, lakini mashabiki wakasema haiwezekani kulala, uzalendo kwanza, wameweza kujitokeza hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuhakikisha kwamba wanaweza kuwapokea wachezaji, lakini pia benchi la ufundi kutokana na kile ambacho wamekwenda kukionyesha kule. Kama ambavyo unakumbuka katika kundi F, mchezo wa kwanza Taifa Stars ilicheza dhidi ya Morocco na kuweza kupoteza kwa idadi ya magoli 3-0, lakini mchezo wa pili dhidi ya Zambia kutoka sare ya goli 1, na mchezo wa tatu wa kukamilisha kundi F dhidi ya Kongo na kutoka suluhu ya bila kufungana, na hatimaye Kongo ambaye alitoa sare michezo yake yote mitatu, yeye akaweza kusonga katika hatua ya 16 bora na timu ya taifa Tanzania kuaga katika mashindano hayo. Unaweza kushuhudia hapo. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Jasmine Kasimba, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu si kubwa, ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Mpenja Baba Shop, ni saluni bora kuhakikisha ya kwamba nakupa muonekano bomba na kipekee. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Nashuhudia hapo Taifa Stars supporters hao wakiwa wanakiamsha kweli kweli hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mambo yako hivyo, wanakuambia kwamba Stars wamepambana si haba katika miaka ambao wameshiriki AFCON hawajawahi kupata alama mbili, lakini kwa mara hii imekuwa mara ya kwanza wamepata alama mbili, si haba. Pengine huko mambo yatakapokuja miaka mingine basi mambo yatakuwa mazuri zaidi ya hapa. Safari ni hatua, ndicho ambacho Watanzania wengi wamekuwa wakikiamini sana, na ndio maana watu wameacha kulala, wameacha vitanda, wameacha usingizi, wakaona hapana, Stars haiwezi kurudi kinyonge, Stars haiwezi kurudi kimya kimya, wacha waje hapa kuweza kupokea. Na ndio maana tunaona hapa wakiwa wanakiamsha kweli kweli. Naona kuna mshikaji hapo yeye kavaa hii ni style ambayo tunaionaga kwa wazee wa makoti na miso misondo. Yeye katilia vitu vyake ndani, ana uzi wake wa Taifa Stars, ana enjoy kinoma. Wanasema uzalendo kwanza, na ndicho ambacho tunakishuhudia hapa Mpenja TV, ambao na sisi pia hatujalala, tumesema tukuletee taarifa kuhusiana na timu yetu ya taifa Tanzania Taifa Stars ikiweza kuwasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na mambo yako hivi. Kaa karibu nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, usipitwe na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea hapa mpaka kuweza kuwashuhudia wachezaji na viongozi wa Taifa Stars wakiwa wanawasili hapa. AFCON 2023.
Safari ilikuwa nzuri, alhamdulillah, tumeenda salama, tumerudi salama, na pia nadhani hakuna mchezaji ambaye kapata majeraha. Pia ni jambo la kushukuru, na tumejifunza vingi na tumeona vingi. Kwa tuna ahadi kwetu, tuna ahadi kwa wananchi, tuna ahadi kwa wapenzi wa mpira. Nadhani hili lipo katika vichwa vyetu.
Ibra, sivyo bahati Tanzania imetoka hatua makundi.
Sogea huku.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kwenye michuano ya AFCON msimu huu? Ushindani ulikuwa mkubwa kiasi gani?
Ushindani ulikuwa mkubwa kwa sababu ni mashindano makubwa kwa hapa kwetu Afrika, na nadhani pia timu ilikuwa zimejiandaa vizuri na wachezaji waliokuwepo ni wakubwa, kwa kila timu ilikuwa imejiandaa vizuri, na ndio maana wakaona kidogo mechi ilikuwa zipo ngumu.
Hivyo muonekana bora.
Zungumza kuhusu individual performance ya kwako. Umekuwa na kiwango kizuri sana kwenye michuano hii ya AFCON. Nini siri ya hili, Ibrahim?
Nadhani kikubwa ni kujitoa. Kikubwa ni kujitoa kwa sababu hili ni taifa langu. Nina haki ya kujitoa kwa asilimia zote na kuhakikisha na ndio kitu ambacho kimetunyima namna ya kutumia nafasi na kutengeneza nafasi. Nadhani vyote vilivyobakia ni vitu vya kimpira. Nadhani tumekosea sehemu ndogo, wenzetu wameweza kutuhukumu. Nadhani tumejifunza vitu kama hivyo.
Unaambia nini Watanzania ambao hawajalala wamekuja hapa kuwapokea uwanja wa ndege?
Kwanza niwashukuru kwa kuacha kupumzika, kuacha vitu vyao vya maana, lakini kwa kujitokeza hapa kuja kutusupport vijana wao, kuja kutupokea. Nadhani kwetu imetupa chachu, lakini
Hivyo umesahau Kiswahili.
ndio mpira.
Umesahau Kiswahili.
Ndio mpira, mpira unauma. Asikwambie mtu mpira unauma. Na ukitaka kujua mpira unauma, hatua kama hii ambayo mnaona mnatoka mapema, mashindano yanaendelea. Nadhani mpira unapojua kwamba unauma, lakini ni vitu vya ambavyo haviwezi kuepukika na ni vitu ambavyo huwezi kutokubaliana navyo, ni vitu ambavyo vipo katika mpira. Kwa hiyo tumejifunza na nashukuru, tutarudi tukiwa vizuri tena.
Ilikuwa ni ngumu sana ya jasho na damu kweli.
Mechi zote zilikuwa zipo tough, lakini nadhani mechi ya mwanzo ilikuwa tough zaidi kwa sababu tumecheza na timu ambayo ipo imetuzidi, lakini ni timu ambayo kila mtu anaijua uzuri wake na anajua ukubwa wake, lakini tumeweza kucheza vizuri na kila mtu kaweza kuona. Ya, ni hivyo.
Kucheza na Zambia ilionekana mmewamudu, lakini baadaye mkafunga goli la mwisho.
Asante.
Mlikuwa mnajisikiaje mara baada ya kushinda?
Hakuna ambaye labda akapendelea na hakuna mtu ambaye alitarajia kwa wakati ule, lakini ni matokeo ya kimpira. Matokeo ya kimpira yanatokea kutoka, yanaweza kutokea wakati wote na akakuhukumu na ukaumia. Kwa hiyo ni vitu vya kimpira vilivyotokea.